Ladaki, mambo vipi?
Poa kaka.
Uko poa?
Kabisa.
Bana, mechi ilikuwaje ndugu yangu?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu pia ilikuwa nzuri kwa sababu tumepata matokeo mazuri. Kwa ni mechi ilikuwa nzuri na ngumu pia.
Umeonekana kucheza vizuri kwenye mechi ya leo.
Nashukuru. Nashukuru nimeweza kucheza vizuri, ni maelekezo tu ya mwalimu na maandalizi mazuri. Kwa hiyo nimeweza kupata nafasi, natumaini nimeweza kufanya vizuri katika mchezo huu na nitaendelea kufanya vizuri zaidi kupata matokeo mazuri katika mechi zinazokuja.
Kunakuwa na changamoto mchezaji asipocheza mara kwa mara, akipewa nafasi performance yake haionekani kuwa nzuri. Lakini kwako wewe imekuwa tofauti. Kutokucheza muda mrefu, mechi kadhaa, lakini umerudi na umecheza vizuri kabisa. Nini ambacho kilikuwa nyuma hapo?
Changamoto kama hizo ndio zinatokea, lakini ni mwenyewe tu kujiwekea akilini kwako. Kama ukiweka kama ukichukulia positive ni rahisi. Yaani ni nafasi tu ikitokea unaweza ukaja ukafanya na ukafanya vizuri zaidi, lakini ukiinamisha kichwa unaweza ukapata nafasi pia usifanye vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu uwe fiti muda wote, uwe tayari muda wote, ukipata nafasi ufanye vizuri.
Mechi imeisha, kocha mkuu amekufuata, makocha wasaidizi wamekufuata, nini ambacho wanakuambia? Kwa sababu mimi nilikuwa kama wote wanakupongeza.
Wamenipongeza kwa mchezo mzuri kwa sababu nilikuwa sijapata nafasi muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri wamenipongeza na wanaendelea kunipush ili niendelee kufanya vizuri katika mechi zinazokuja.
Kabla mchezo mwalimu alikwambia nini?
Alinipa tu hope kwamba nenda kafanye vizuri, kacheze kama unavyofanya mazoezini. Kacheze vizuri, onyesha ulichokuwa nacho, usiogope. Na kweli nimeingia nimecheza mpira ambao unacheza kila siku.
All the best.
Asante kaka.